Serikali kupitia programu mbalimbali imekuwa ikifanya juhudi za kuwezesha vijana kupitia programu mbalimbali, ambao moja ya programu ni mfuko wa maendeleo ya vijana ambao unalenga kutoa mikopo nafuu kwa vijana ili kuwawezesha kuanzisha na kuendeleza shughuli za uzalishaji mali. Katika mwaka wa fedha 2022/23 mfuko umetoa zaidi ya shilingi bilioni 2.8 kwa ajili ya miradi ya vijana 141 ambapo imewafikia vijana zaidi ya 978 katika sekta ya kilimo, viwanda, biashara na huduma. Lakini pia katika hatua ya pili tumeweza kutoa mafunzo kwa kuwajengea vijana uwezo katika masuala mbalimbali ya ujasiriamali, ya miradi ya kiuchumi na uzalishaji biashara ili kuwawezesha vijana wafanye shughuli zao kwa weledi zaidi. Na katika mwaka wa fedha huu unaopita, mwaka wa jana 2022/23 ambao tunauendea kwa sasa, na ukiacha mwaka wa jana ambapo tulitoa pia fedha, vijana zaidi ya 2900 na 497 katika mikoa ya Dodoma, Shinyanga, Katavi, Kagera walijengewa uwezo katika masuala ya ujasiriamali. Katika eneo la tatu pia katika kuwezesha na kupata maeneo ya kufanya kazi na shughuli mbalimbali, serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu na kwa maagizo mahususi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na mpango wa maendeleo, tulitenga zaidi ya ekari 274,091 kwa ajili ya kuwatengea vijana maeneo hayo wafanye shughuli za kilimo, na tumeenda kwenye block farming na maeneo mengine. Lakini pia maeneo zaidi ya mita za mraba 434,642 yalitengwa kwa ajili ya vijana wajasiriamali waweze kupata maeneo kwa ajili ya kufanya biashara zao. Kwa hiyo ni hatua ambayo ni endelevu kwa serikali kuweza kuhakikisha tunatengeneza mazingira wezeshi kwa vijana. Lakini pia zimetengwa shughuli mbalimbali za biashara na zaidi ya vijana 194,553 wamenufaika kupitia maeneo hayo yaliyotengwa ikiwemo ya kilimo na yale kwa ajili ya biashara. Pia katika hatua ya nne, serikali kupitia marekebisho ya sera za ununuzi wa umma ya mwaka 2011 na maboresho ya mwaka 2016, tumeamua pia kwamba katika manunuzi ya umma serikali at least yale manunuzi ya jumla kwenye halmashauri na manunuzi yote ya serikali, vijana walau 10% ya manunuzi yote wapewe vijana ambao wamewezeshwa na serikali au watakuwa ni moja ya program ya huyu kijana nahodha. Mkimaliza program hii na mkafanya mafunzo ambayo mnapewa, lakini pia masuala yote ya uratibu wa program hii, hawa vijana hatuachi hivi hivi, kwa sababu ni vijana zaidi ya 45,000 ninavyoambiwa. Mkitoka hapa, wajibu wa serikali uko pale pale. Katika ibara ya 8, serikali inao wajibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77 kama inavyofanywa marekebisho. Wajibu wa kwanza wa serikali, the primary objective of the government shall be the welfare of the people. Nilikuwa najaribu kisukuma kidogo. Wajibu wa kwanza wa serikali ni ustawi wa wananchi, na wajibu wa pili wa serikali ni kutoa huduma kwa wananchi, kwamba na wajibu wa tatu, the government shall be accountable to the people. Tutawajibika kwa watu wetu. Sasa katika kuwajibika kwa watu wetu inaenda sambamba na kusoma msingi uliowekwa kwenye ibara ya 9 ya ujamaa na kujitegemea, masuala ya kujitegemea, lakini zaidi kuchukua wajibu wetu sisi kama serikali. Sasa serikali inatekeleza wajibu wake, na mimi si ni kijana mwenzenu, ninawaambia serikali inatekeleza wajibu wake katika hayo niliyoyasema. Na upande wa serikali katika kutekeleza wajibu wako, moja ya wajibu ambao unatekelezwa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6, katika kuhakikisha sera, mipango na mikakati na sheria zinatekelezwa kikamilifu, mojawapo ni kusajili taasisi na makampuni na mashirika marafiki ambayo yatawasaidia Watanzania, mojawapo ni USAID. Wapigieni makofi sana serikali ya awamu ya 6. Hizi taasisi ni pamoja na TMAC Tanzania, wapigieni makofi mengi. Ni pamoja na Care International. Wanachokifanya hawafanyi kwa maoteo, wanafanya kwa mujibu wa sera, sheria, taratibu na kanuni na miongozo, na wamekuwa watu wema, wanawahudumia Watanzania. Wapigeni makofi mengi tena. Lakini pia serikali imeendelea kutengeneza mazingira wezeshi, na ni takwa la kikatiba ibara ya 11 kwamba tuna wajibu wa kutengeneza mazingira wezeshi. Sasa katika kutengeneza mazingira wezeshi, serikali imeweka program nyingi, ukiacha hizi za mashirika katika kusaidia vijana, lakini pia kwenye masuala ya afya, watu wenye ulemavu na maeneo mengine. Pia Kuna wajibu ambao tumeuchukua kutengeneza mazingira wezeshi ya kutengeneza mifumo mbalimbali ya kutoa fursa za ajira na mitaji. Sasa shida itakuwa tu ni eneo moja, kuzipata fursa na kuzisikia. Niwapongeze kwa namna ya pekee USAID kwa sababu wamesema wao wamejikita zaidi, ukiacha wale vijana wa mjini, wao wameenda vijijini, kwenye vitongoji, vijiji na mitaa kule, ili kuwafikia vijana ambao wamekosa fursa ya elimu. Vijana waliopata fursa ya elimu nchini, kuna program maalum ambayo tunawaangalia. Nataka tuangazie kwenye hayo maeneo vijana wote kwa kweli. Vijana, ukiwa kijana tu katika taifa la Tanzania, kwanza umebarikiwa, jipigie makofi. Kwa sababu katika kupeleka mazingira wezeshi hayo serikali, kwa yule ambaye yuko kwenye mfumo wa elimu, serikali imeweka mpango wa bure kwa wazazi na urahisishaji wa uchumi, lakini ni gharama kwa serikali. Mpango wa elimu bila malipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi imesema, lakini pia kwenye mpango wa maendeleo, na tunataka tufikie kwenye hatua ya elimu ya lazima kuwa kidato cha 4, na tunaenda huko. Kwa nini mpango wa kwanza serikali uliofanya na kuingia gharama ni huo wa mpango wa elimu bila malipo? Tulikuwa tumeanza na kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4 kusoma bure, lakini sasa tumetoka kidato cha 4, Mama Samia ametupeleka kidato cha 6 kusoma bure, lakini serikali inalipa zaidi ya shilingi bilioni 24 kwa kusaidia wazazi. Kwa tuipigie makofi serikali. Kwa hiyo mzazi anapata nafuu kwamba badala angelipa ada, hiyo pesa tunataka aitumie sasa kwenye kufanya shughuli nyingine za kiuchumi ili kukuza uchumi wa kaya na familia. Lakini serikali pia ina mpango sambamba wa kunusuru kaya maskini, tunao mpango wa TASAF. Lakini kwa wale wanafunzi ambao wanaenda shule sasa, amemaliza kidato cha 6 huku amesoma bure, iweje chuo kikuu? Serikali imeweka mpango wa kutoa fedha kupitia bodi ya mikopo. Kwa hiyo unapewa fedha bila kuangalia collateral. Sifa yako wewe ni kufaulu vizuri. Yaani wewe ukifaulu basi unakuwa ni mali mtoto wa nani? Wa serikali. Unaenda kusomeshwa. Sasa jamani, swala la kufaulu, kuna mtu wao anazuiwa darasani asifaulu? Tunafahamu kila mtu anayo haki ya kufanyaje? Ya kufanya vizuri. Lakini serikali kwa mapenzi ya dhati hayo hayo, nitaeleza baadaye, sio mmoja, kila mmoja anaweza kufaulu. Mapenzi hayo hayo ya dhati kwa yule ambaye hajaweza kufaulu, ndio kunakuwa na mipango mingine ya kuweza kuwasaidia zaidi. Kwa hiyo aliye chuo kikuu yeye atapewa mkopo kupitia bodi ya mikopo. Serikali tulikuwa tunatoa zaidi ya shilingi bilioni 240 hivi, sasa hivi tumefika bilioni 570. Na mama Mheshimiwa Rais kwenye mwaka huu wa fedha tena wa bajeti anaongeza nyingine. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Tumpigie makofi ili tumtie moyo, tuongezewe fedha zaidi vijana. Lakini pia wapo ambao ni school dropouts kwa sababu mbalimbali. Kudrop shule sio kwa sababu hauna nini wanasema akili, Na mimi wasiamini kwenye akili, akili ni kiungo tu. Lakini mimi wanaamini kwenye maarifa na ujuzi, sio? Sasa sio kwamba hauna nini sifa za kuwa shule. Wapo ambao hawakwenda shule, na hata ukitoa mfano mdogo, nisome kwa sauti ndogo, matajiri wengi sana unakuja kukuta kwamba hajaenda shule sana, si ndio? Lakini baadaye unasikia ni dokta. Kwa sababu alikuwa busy kwanza kutumia maarifa na ujuzi alionao na akafikia hapo alipo, na baadaye akaanza kuitafuta elimu, si ndio? Sisemi kwamba watoke sasa shuleni, hapana. Elimu inatupa maarifa na ujuzi kama nyongeza ili tuweze kukabiliana na mazingira ambayo tunayo. Kwa hiyo wapo ambao wanaenda kwa mfumo wa shule. Umeona Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatoa elimu bure. Ukifika mwaka wa kwanza chuo unapewa mkopo, ukimaliza chuo kikuu kabla hujapata ajira, sasa hivi ametoa ajira 21,000. Lakini pia taasisi nyingine, na tumefungua makampuni yaweze kuajiri vijana zaidi ili kuongeza fursa. Tumelegeza sheria za uwekezaji, tumelegeza sheria za kupata masharti ya ajira za wageni, lakini pia tunazidi kuminya ili Watanzania waweze kupata ajira zaidi. Lakini kwenye eneo hilo hilo pia tunaangalia wale ambao leo tunawazungumzia kupitia USAID, hao ambao aidha hakumaliza form 4 au alimaliza kidato cha 4 hakuendelea kidato cha 5, au amesoma mpaka kidato cha 6 hakwenda chuo kikuu, lakini yuko nyumbani anafanya shughuli nyingine. Tunawaangaziaje hao? Mpango uliopo ni kupitia taasisi hizi TIMAC Tanzania, USAID wamewaona, jipigieni makofi mengi sana. Mpango mwingine wa serikali ambao na sisi tunao, fedha zote ghafi kwenye halmashauri zetu tunazozikusanya kwenye mapato, kila 10% fedha zote zikusanya za halmashauri zote. Kwa mfano Dodoma hapa, takumbuka kuna kipindi kwa tunakusanya bilioni 21, si ndio? Katika kipindi fulani nikiwa hapa, sikumbuki sasa hivi na siwezi nani vizuri zaidi, lakini ilikuwa 10% ya mapato yote ya halmashauri Unachukua ile 10% unaweka pembeni. Baada ya hapo unaanza kuwatafuta akina mama na wa vijana na watu wenye ulemavu. Akina mama 4% ya ile 10%, vijana 4% na watu wenye ulemavu 2%. Si kwamba ni kidogo, ni kwa sababu ya tafiti na sensa ya mwaka 2012 iliyokuwa inatuambia wakati huo population tulikuwa milioni zaidi ya 44 na kwamba watu wenye ulemavu walikuwa 9% tu. Ukiweka lesho katika mgawanyo wa idadi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa takwimu za kisensa, ilikuwa inatupa 2% wanapewa mkopo. Na hicho tumeendelea nacho kwa awamu ya sasa. Katika mwaka huu wa fedha tena pia tutaendelea kutoa mikopo. Kwa hiyo yule mwanafunzi ambaye aidha amemaliza chuo kikuu hajapata ajira ama hakuendelea na masomo, anaweza kupata fedha za kama startup capital kupitia halmashauri yake. Huo ni mpango mwingine. Lakini pia tumelegeza sheria kwenye mabenki kuweza kupunguza riba ili vijana waweze kukopesheka kwa urahisi zaidi, kufungua makampuni. Kwa watu wenye ulemavu, hata kwenye masuala ya ajira tumehakikisha kwamba 3% ya watu wenye ulemavu wanapewa kila ajira zinapotoka walau 3%. Miongozo hiyo imefika. Lakini pia hata kwa vijana tunajaribu kuangalia, ikiwa ni pamoja na hiyo sheria ya manunuzi ya umma. Kwa serikali imeendelea kufanya na kutekeleza wajibu wake wa kutengeneza mazingira wezeshi. Ndugu zangu, anayepewa lift ni yule aliye barabarani, si ndio? Ukiwa unaenda da unasogea wapi? Barabarani. Ukiwa nyumbani ni ngumu sana kujua kwamba unasafiri, si ndio? Vijana we. Kwa hiyo tutaendelea na tumeendelea kufanya hivyo, na vijana wa Kitanzania kwa kweli wamekuwa na jitihada kubwa katika kuhakikisha fursa hizo wanazifikia. Programu hii ya miaka 4 ni programu ndefu, kwa sababu miaka 4 ni karibia awamu moja ya muongo wa uongozi, na imani mtaenda kugusa vijana wengi sana kwenye masuala mmeeleza, masuala ya kilimo, ufugaji, utalii, afya, lakini utafaidisha vijana wanaokadiriwa kuwa 45,000. Sasa vijana 45,000 ni wengi sana. Chukulia vijana 45,000 tukiwaivisha vizuri, wakawa na uzalendo, utaifa na maarifa, ujuzi na uwezo wa kuweza kufanya biashara au kujiajiri au kuajiriwa. Katika hao vijana 45,000 wakiajiri mtu mmoja mmoja tu, wakiwa na uwezo wa kuajiri mtu mmoja mmoja, tunapata vijana 45,000 wengine tena waajiriwa. Hawa vijana 45,000 wakiamua kutoa elimu kwa vijana wenzao, kila mmoja kumi kumi tu, tunakuwa na vijana 450,000 ambao wamepata elimu hii ambayo USAID inalenga kwenda kueleza. Kwa hiyo niwaombe vijana wenzangu tukawe mabalozi wa programu hii, lakini pia tuzingatie yale tunayofundishwa na kuweza kuangalia.